Na ziara na Naibu Katibu Mkuu Dr. Rwezimula, na katika ziara yake alikuwa na mambo kadhaa kadhaa ambayo ameweza kufanya hapa, pamoja na kukagua miradi mbalimbali ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini pia amepata fursa ya kuongea na wafanyakazi wote katika chuo chetu. Pamoja na masuala hayo, lakini ametoa ufafanuzi mbalimbali wa utendaji wa kazi wafanyakazi, lakini pia amefafanua baadhi ya mambo ambayo yanawasibu wafanyakazi, baadhi ya ulimuuliza maswali juu ya stahiki zao, lakini ametoa ufafanuzi mzuri ambao unaweza kupatia sasa wakufunzi namna ya kufuatilia masuala yao, lakini pia kufanya kazi kwa bidii. Na katika jambo jingine ambalo ameelezea ni mageuzi makubwa ya elimu ambayo yanakwenda kutokea hivi karibuni. Na ikumbuke kwamba ametoa ufafanuzi kwamba serikali sasa hizi inapitia mitaala yetu kuona kwamba mitaala yetu inakidhi vigezo, lakini pia kuwaandaa Watanzania ambao wanaweza kujiajiri na wakiwa na fursa nzuri kabisa kutumika katika maeneo mbalimbali. Na sisi kama chuo au kama wafanyakazi tumejiandaa kuyapokea haya mageuzi sababu tuko tayari na tuliandaliwa katika maeneo mbalimbali. Tunaweza tukakabiliana na mageuzi hayo, lakini pia tukaandaa Watanzania ambao ni wameelimika ili waweze kukabiliana na changamoto mbalimbali katika nchi yetu. Lakini katika mambo mengine zaidi, amesisitiza kwa wafanyakazi kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa upendo na kwa uzalendo mkubwa, ili hatimaye tuweze kuijenga nchi yetu ya Tanzania.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.